Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya mwktv, karibuni kwenye kipindi cha Gospel ambapo leo kabisa ndani ya studio mko nami ni Roger Seko Rafael, nyuma ya kamera unakuwa na GBM. Na kila wakati nakuomba endelea kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya mwktv, ikiwa ni kwenye platform ya YouTube, TikTok, Instagram na Facebook, unaandika tu mwktv unatupata vyema sana. Na leo ndani ya studio hii ya mwktv nimepata fursa ya kuwa na kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 12 ambaye anafanya nyimbo za Mungu za gospel kabisa kumtukuza Mungu. Na nisiwe msemaji sana, hacha nipate kumkaribisha. Dada, ujambo na karibu ndani ya studio ya mwktv.
Ndiyo, amjambo sana.
Ndio. Unaitwa kwa jina la nani?
Mie naitwa Sabina Elena.
Ndio.
Ndo jina langu si wananiita hivyo.
Ndio. Ndugu mtazamaji, ni kijana mwenye umri wa miaka 12 anaitwa Sabina Elena ndio jina lake, na anakuwa na matatizo ya macho, haoni vizuri. Ndugu dada Sabina, umeanza imba tangu wakati gani?
Mie nilianza kaimba depuis 2023 mwezi wa tatu.
Ndio. Ndio.
Nikaanza pata ma vision za manyimbo, nikaanza tunga tu kakia ghafla, na njo nikaanza tunga na njo nikapata wa kunisoutenir ma audio na nikatoa.
Ndio. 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 Na kuimba kwako kwa nyimbo za gospel unaziimbia mkanisa gani?
Mie napatikana kwe Jehova Shalome Centre Maveni Faza ngambo ya chini.
Ndio. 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 Na wakati unaimba nyimbo zako za gospel kwa sasa unakuwa na albumu ngapi?
Mie nikingaliki na albumu moya tu na haiyaenea, nikingaliki na 5 chansons.
Ndio. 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 Na kupata matatizo pole tena kwa kutokuona ilitokana na tangu unazaliwa ama wakati unakuwa mkubwa?
Nilikuwa nishakuwa na 2 ans et demi njo ikapatikana kwa hivyo.
Ndio. Ndio. Pole tena kabisa.
Yes.
Asante sana. Na kwa sasa unakuwa na hizo albamu ambazo unaimba zinakuwa na titre ngapi ama nyimbo ngapi?
Ni nyimbo tano na njo vile vile kila nyimbo iko na titre yake.
Ndio. Na titre unatuambia moja ama zote unaweza kutuambia matitre zayo?
Zote niko na nyimbo moya nasema niendapo Bwana mkono wako anifuata, ingine hakuna kama wewe, na tunapata nainama mbele zako, tunapata narudi kwa Yesu natazama.
Ndio. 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 Na ile niendapo kwako Yesu inaozungumzia nini haswa?
Inanizungumzia mie kwa kumshukuru Mungu na nimwambie kama nikienda kwe niendaka mie ananifataka tu, aniachaki mkila kitu.
Ndio. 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 Na kuimba kwako wakati unaimba nyimbo hizo haupati matatizo kwenda mstudio, maproducer wanakuwa wanasema angalia angalia, upataki magumu yoyote?
Magumu anakuwa anarahisisha juu ye njo ananisaidiaka mkila kitu.
Ndio. Na wakati unasema kwamba ulipata mfadhili wa kukusaidia nyimbo audio, na wakati unaimba, je, unakuwa na kere ambayo ni wale ambao wanakuwa wakikusaidia kwa kutumia nyimbo?
Anakuwa naimba mi peke tu, naimba mwenyewe, lakini hii wakati njo nilipata kere ya kunisaidia.
Ya watu ngapi?
Watu tuko 7 personnes.
Ndio.
Ndio.
Na zile nyimbo ambazo unakuwa ukiimba, je, ushaziweka ku YouTube ama ishakuwa kwa marezo sociaux wale ambao watu wanapenda kuzifuata wazitazame pale?
Aziakuwa bado.
Ndio. Na nini unaweza pendelea kwa wale ambao ni wadhamini ambao wanatazama kwenye channel yetu ya mwktv, wanaweza kukufanyia ile kusaidia huduma yako ipate kuendelea mbele?
Ya wanaweza tu kufanya tu kwa huruma zao au kwa Mungu kuwatuma tu, Mungu kuwatembelea tu.
Ndio. Ndio. Na je, hauwezi ukawaambia kwamba wakusaidie kwa kufanya audio ama ya kufanya video ama aje, ama umepata mdhamini ambaye atakusaidia kwa hayo?
Ya ndiyo wanaweza kunisaidia tu kwa kunisaidia tu ili wanisaidie na nipate vizuri kabisa.
Ndio. Na vile vile wakati unaimba nyimbo za gospel unajipa muda wa kufanya maombi ili huduma yako ipate kuendelea mbele?
Ndiyo nafaka maombi, naomba sana, namuomba Mungu sana tena sana.
Na mara ngapi kwa wiki?
Mara ngapi?
Ndio.
Mie nakuwaka naomba panda la nuit, usiku tu.
Ndio. Ndio. Na je, unasoma ama uliwahi kuacha?
Ya mi nasomaka.
Ndio.
Na je, kufa masomo unajitahidi kabisa?
Ndiyo Mungu anasaidiaka.
Dada Sabina, unaweza ukatupatia kapela kidogo tu ya nyimbo ambayo katika hizo nyimbo tano ambazo umeshaimba, moja tu utumie dakika 2 tusikie kwamba je, ni wewe mwenyewe ambao unakuwa jitahidi kwa kuimba.
Ndiyo naweza.
Ndio.
Hakuna anayeweza kama Yesu ni mfalme. Hakuna anayeweza kama Yesu ni mfalme. Asiyeshindwa ni Mungu pekee. Maana kila tendalo si kila mtu alitenda. Msalabani ulisema yote yamekwisha, ulitufilia ili sisi tupate wokovu. Yote hayo ulitenda ni kwa huruma zako. Wewe haujawahi kunivunja moyo, ila unanipa ujasiri. Ni mengi ambayo umeshawahi kutenda kwangu, siwezi ya hesabu. Ni mengi Baba yanishinda, nani anayeweza kama Yesu? Nitajieni, hakuna anayeweza kama Yesu ni mfalme. Hakuna anayeweza kama Yesu ni mfalme.
Yes, asante sana, asante sana. Pongezi sana dada Sabina. Dada Sabina, kuimba tunasikia huko na sauti kama vile ya vibration. Je, ufundi huo ni mamako anakufunza ama umewahi kujifunza ndani ya kwaya tu mkanisa?
Hapana, mie sijawahi kufunzwa na mtu, lakini imetokana tu na gisi Mungu alizaka tu fanya miujiza yake tu.
Na nini unaweza kuwa neno lako la mwisho basi kwa wale wanaotazama kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, unaweza kuwa na neno hasa la kuambia tena?
Ndiyo. Naweza niko na parole kuambia kama wanaweza nisaidia kabisa, wanisaidie ili na mie, ili Mungu awalipe.
Ndio.
Ndiyo, wanaweza kunisaidia kabisa.
Hakuna vile unapangilia kwa mwaka huu kufuatana na nyimbo zako za gospel ama hauna lolote ambao unaandaa kwa mwaka huu?
Mi naandaa lancement ya kulancer sasa albumu ya nyimbo zangu.
Na hiyo lazima, je, ushapata mdhamini ambaye atakusaidia na inapangiliwa katika kanisa gani?
Mi sijapata wa kunisaidia, lakini napangilia ku kanisa ya Jehova Shalom UTM CEPAC.
Ndio. Je, unasema kwamba ni kanisa la WTM Mpaka Jehova Shalom. Je, yani mapasteri wamesha kusaidia ama bado?
Bado hawanisaidii.
Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Ndiyo, asante.
Asante sana. Ndugu mtazamaji wa channel yetu Mwana Weka TV, baada ya kusikia mengi sana, ni kijana mdogo, binti mdogo sana mwenye miaka 12 ambaye anaimba nyimbo za gospel. Umesikia mengi sana, amepata mdhamini wa kumsaidia kuimba nyimbo tu ya nyimbo 5 za audio, lakini anajitahidi kufanya iliwezekanalo apate mdhamini hata kumsaidia kufanya mavideo za track, na anapangilia kwa mwaka huu, kwa siku zijazo atafanya lancement officiel ya nyimbo zake hizo 5 kwenye kanisa la WTM Mpaka Jehova Shalom Uvira, ambapo anapatikana Avenue Faza, tunateremka pale ndio atafanya hiyo ya kwake hiyo. Na kama unaweza kuwa na hela ya kumsaidia, unaweza kumsaidia kwa sababu unaona matatizo ya kutokuona na studio ina gharama zake na vitu vingi sana, ili kumsaidia. Hata vile vile location ya nyimbo zake ambayo anapenda kuzifanya kama ni video inatakiwa mambo mengi sana. Na tumaini umesikia mengi na umeona mengi sana. Na kushukuru kwa muda wako. Kilichokuwa na mwanzo kikosi kwa na mwisho. Ni hapa ndipo natamatisha kipindi cha gospel ambapo umesikia mengi sana ambayo amekuzungumzia binti wa mwenye miaka 12 ambaye anaitwa Sabina Elena ambaye tulikuwa naye ndani ya studio. Amesema kwamba moyo mwema ajitokeze amsaidie. Nyuma kamera ulikuwa na GBM, mimi ni Roger Siko Rafael. Kila wakati nakuomba endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV. Ilikuwa ni kwenye platform ya YouTube, Facebook, Instagram, hata vile vile TikTok. Unaandika Mwana Weka TV na kwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako.